Kwa hiyo bila kufa na kufufuka hakuna wokovu wala imani. Angezaliwa asife na kufufuka, I said, sijui ningekuwa najitambua au ningekuwepo, lakini kwa namna ninavyoona ingekuwa ni hasara na Mungu angekuwa ametudanganya. Yaani tungekuwa na Mungu mwongo, lakini ashukuriwe Mungu ambaye alitimiza yote kupitia Yesu Kristo wa Nazareti. Usiuchukulie msalaba wa Yesu kuwa kitu cha kujipatia faida. Ninawaonya mitume na manabii wa uongo na watumishi wa uongo, waimbaji wa uongo, mashemasi wa uongo wanaotumia msalaba wa Yesu na kufa kwa Yesu kukifanya kuwa kitu cha ovyo na cha kufedhehesha. Ninawapa ole kwa sababu watatoa hesabu juu ya jambo hili. Na ninakuonya wewe mtoto wa Mungu ambaye Mungu amekuokoa, amekuponya, amekuleta kwake, halafu leo na kesho umekuwa mtu wa kuanguka na kusimama. Biblia inasema mtu anayemwamini Yesu halafu anarudi tena dhambini, anamrudisha tena msalabani. Sikiliza, tendo la msalaba sio tendo la raha. Hebu fikiria wewe basi uangikwe pale msalabani, yale mamisumari yale. Ndugu zangu, mbona mimi nasikia kulia kabisa katika jambo hili. Kanisa linamfedhehesha Kristo. Hivi mnadhani imani hii tuliyo nayo ni ya kawaida? Ni imani ya kuvaa suti tu na kwenda Jumapili kanisani na kuimba na kurudi nyumbani? Acha nisiseme sana, anakuja mwenye wokovu huu. Anakuja. Anakuja. Aliyenifia mimi na wewe anakuja. Unadhani amekufa ili upate gari? Unadhani amekufa ili upate fedha mchungaji? Uwe na kitambi hadi kikushinda kubeba? Anakuja. Ninakupa ole. Biblia inasema, Petro anazungumza ya kwamba anayeokolewa karudi tena matopeni ni sawa na nguruwe aliyeoshwa. Hebu fikiri umemwosha nguruwe, umesugua, nunua Omo, nunua sabuni gani, marashi, umempulizia mpaka perfume. Osha nguruwe ameng'aa. Dakika 2 hazizidi. Nguruwe akiona matope pale linafika kikiki. Halijali gharama. Sasa umekuwa kama wewe. Yesu amekuosha, amekusuguia kwa damu yake, amekuosha. Alafu baadaye kesho shetani alinipitia, umezini. Amekupitia shetani. Unadhani Yesu alikufa ili tusimame na kuanguka? Tusimame. Kuna neema, ni neema. Nitatubu tu. Sikiliza wewe. Kuna level inafika na saa inafika, uvumilivu wa Mungu unasema no. This is too much. Siwezi tena kukubeba. Kaa pembeni, nitafute mwingine. Hii ni kweli inayoweka watu huru. Asomaye nafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Nisamee tu wana wa Mungu, mimi ndivyo nilivyo. Nilisema nitakapokuwa hapa madhabahuni nitaitoa injili kama ilivyo. Sitabagua nani ananisikiliza, nani yuko busy. Yaani ni wewe tu. Ndio maana ninakuwa ninawahurumia sana na nimesema sana, usije hapa kanisani halafu upo upo tu. Unajua wokovu huu na imani hii iliyomgharimu Yesu. Usiabudu tu kama desturi, ni dini tu. Kuna tofauti ya dini na wokovu. Kuna tofauti ya dini na msalaba. Sizungumzi msalaba uliochongwa na kuwekwa kanisani kwako. Ninazungumza msalaba asili ya mema ambayo Yesu Kristo kwayo tumepata wokovu. Achana na misalaba ya kuchongwa ya siku hii ambayo watu wanaichonga tu, lakini haina uhalisia wa maisha ya wokovu. Usicheze na msalaba wewe. Roho Mtakatifu akikukamata akakuonyesha lile tone moja la damu, yani tukichovya tu tone moja la damu likakuangukia wewe, nenda kawaulize wale mashahidi katika Ufunuo sura ya 12, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo, mwana kondoo Yesu.
Wakamshinda kwa damu. Walipomchoma mkuki walidhani wanamtesa. Unajua kuna mateso ambayo wewe uliona au Yesu yalimpata unadhani ya kawaida, lakini hayakuwa budi kuwa vile ili mimi na wewe tuwe na uzima. Ndio maana ilipofika saa ya Yesu kusulubiwa, akapanda Gethsemane, anasononeka Bwana wangu, akaenda na wasaidizi wamtie moyo, maana saa yake imefika, lakini hakupata wa kumtia moyo. Petro giza limemjaa, usingizi umemjaa, anamwambia ndugu zangu, mnisaidie kuomba, ninaelekea kwenye kusudi la kuzaliwa kwangu, maana kama kuzaliwa kungeleta wokovu kusingekuwa na kusulubiwa. Lakini saa ilipofika akahuzunika, akasema hiki ndicho kilichonileta duniani na hiki ndicho kitakachowasaidia nini? Hamjaomba hata saa moja ninyi vijana? Akarudi, Biblia inasema akaomba maneno yale yale, wakati mwingine mpaka machozi yanageuka damu. Anajua ikafika hatua akaona maumivu mbele, akamwambia Mungu, hivi haiwezekani kunipunguzia adhabu, lakini ni sawa, kama haiwezekani mapenzi yako yasimame. Yani ni hivyo basi, Bwana niko tayari. Ndio maana anaitwa mwanakondoo. Mwanakondoo alikuwa anatolewa sadaka ya kuteketezwa. Ndugu zangu, let us not play with this faith. Tusicheze na hii imani. Nalishangaa kanisa la ajabu, kanisa lisilomjali Kristo, kanisa linalojali mambo yake tu, haliutazami msalaba wa Yesu kuwa kitu chema. Basi msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, lakini sisi kwetu ni nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa mtu wa Mungu? Kwa hiyo kama Yesu angezaliwa pekee hakungekuwa na wokovu. Sasa sikiliza, nimalizie hapa. Kifo cha Yesu kilifanya nini? Jambo la kwanza, kifo cha Yesu kililipia dhambi. Sijui nizungumze nini. Hiki kifo cha Yesu kililipia dhambi. Kifo cha Yesu kililipia dhambi. Hakuna mtu ambaye angeweza kulipia dhambi isipokuwa Yesu pekee. Ile asili ya Adamu, ile asili ya Edeni, walijaribu, sheria haikuweza kulipia dhambi. Walikuwa wanatoa sadaka za kuteketezwa, wanachinja ng'ombe, mbuzi, kondoo, damu yao haikuweza kulipia dhambi. Kuzaliwa kwa Yesu hakukuweza kulipia dhambi isipokuwa kifo cha Yesu. Je, kipi chema? Kuzaliwa kwa Yesu au kufa kwa Yesu? Maana kufa kwa Yesu kulilipia dhambi. Ina maana angezaliwa asife, nani angelipia dhambi? Biblia inasema hakuna mtu mwenye upendo kama huu wa mtu kutoa uhai kwa ajili ya rafiki zake. Ninaomba kwanza tusome maandiko ya Ibrania sura ya 9 mstari wa 11. Tuangalie ni namna gani hiki kifo cha Yesu kililipia dhambi. Tunamalizia watu wa Mungu. Waebrania ile sura ya 9. Waebrania sura ya 9 mstari wa 11 hadi wa 17. Maandiko yanasema katika Ibrania sura ya 9 11 hadi 17. Lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwepo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu, wala si kwa damu ya mbuzi. Sikiliza, si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahari na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyiziwa wenye uchafu hutakasa hata kuusafisha mwili, Basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na dosari, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti ikiisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa waipokee ahadi ya urithi wa milele. Maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyelifanya. Huu mstari wa mwisho ni muhimu. Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa. Unajua watu huwa waelewi nguvu iliyopo katika damu, damu yoyote, hata kumwaga damu isiyo na hatia. Na ndio maana kuna watu wengine, Mungu awasaidie huko waliko, walipoingia kwenye mahusiano, ni mvulana na msichana, wakataka kuingia kwenye mahusiano, wakasema tuape, wakaapa, wakasema tukamilishe kiapo chetu, wakakata huyu akakata huyu akakata, wakanyonya damu. Sikiliza, ile ni mbaya kuliko chochote. Katika Walawi anasema damu ni uhai. Usicheze na kitu kinachoitwa damu. Ndio maana Mungu alimuonya Kaini. Baadaye Mungu anasema, mbona damu ya ndugu yako inanililia toka ardhini? Damu inanena, ni uhai. Ndio maana usicheze na kitu kinachoitwa damu ya Yesu. Biblia inasema kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyelifanya. Kama Yesu asingekufa, agano la urithi wa uzima wa milele kwetu lisingekuwa na nguvu. Tunaamini ya kwamba kuna uzima wa milele kwa sababu tunaamini Yesu alikufa akafufuka, hivyo na sisi tutafufuliwa tena na kuvishwa miili mipya. Ndio maana wale Masadukayo walipomfuata Yesu kwa habari ya kiama, aliwaambia ya kwamba Mungu si Mungu wa wafu, ni Mungu wa walio hai, kwa sababu Yesu tayari ana uwezo wa kufa na kufufuka. Ukiamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, hautaogopa kifo cha kawaida hapa duniani, kwa sababu kuna maisha baada ya haya. Kwa hiyo agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti ya aliyelifanya. Hivyo Yesu alifanyika mauti ili agano la uzima wa milele liweze kudumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu zangu, Yesu alilipia dhambi. Nimeyapenda maandiko machache hapa juu, ninaomba niyarudie hapa katika hii Waebrania sura ya 9. Ninalipenda sana neno la Mungu. Yaani sijajua wewe mwenzangu, ninaona unawaza chakula, ninaona unawaza muda, yani unasema huu ndio uzima. Yaani hapo unasema mchungaji bado anaendelea. Yaani wewe unahitaji ukombozi wa ajabu. Yaani mimi mwenzako, kama tungekaa hapa mpaka saa 2 ningemshukuru Mungu nikasema au ni wangapi wako tayari tuendelee hadi saa 2? Angalia watu na sura zao. Mimi bado kuna majukumu mchungaji, mtoto wangu atakula nini? Anakula neno. Ana nini wakati anakula neno? Ulisikia ule ushuhuda wa yule dada? Anasema wale watoto wako kwenye majani makavu. Ina maana mama huwapi chakula, unapowapikia viazi, maharage, vitu gani, ukazani wanakula. Wasipokula neno, wana njaa, wana utapiamlo. Kunielewa ni ngumu sana. Kazi kweli kweli. Mstari wa 14, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele Alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na dosari, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu. Kwa hiyo kwa damu aliyoitoa Yesu, lengo lake ni kutusafisha sisi dhidi ya dhambi. Alikufa kwa ajili ya dhambi. Lakini pia kifo cha Yesu kilivunja laana. Wagalatia sura ya 3. Tunajaribu kulinganisha kuzaliwa kwa Yesu na kufa na kufufuka kwa Yesu, kupi kwa muhimu? Maana watu wameng'ang'ana na visivyo vya muhimu. Oh, kuzaliwa kwa Yesu. Waulize kwa habari ya kufa na kufufuka kwa Yesu, watasema yeye na yenyewe tunaiangalia, lakini hii haiko vizuri. Wagalatia sura ya 3 na mstari wa 13, Biblia inasema Kristo alitukomboa katika laana ya torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwae juu ya mti. Kulingana na torati, yeyote aliyekuwa anasulubiwa msalabani alikuwa amelaaniwa. Ndio maana Biblia inasema Kristo alifanyika laana kwa ajili yetu, akabeba zile laana zote za kwetu. Sasa watu hatuelewi. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 14 hadi 15, nikusomee hapo. Yeye alifanyika laana, kumbe zile laana nilizokuwa nazo alizibeba yeye. Si mtu mwema huyu. Wakolosai 2:14 hadi 15, Biblia inasema, tunaangalia kifo cha Yesu kilifanya nini, na baadaye tutaangalia kufufuka kwa Yesu kulifanya nini. Halafu tuone ushindi tulio nao, tulinganishe kuzaliwa na kufa na kufufuka. Kipi kinachojenga imani yetu? Tunazungumza Krismasi kama sherehe ya kipagani ambayo ulikuwa unaiazimisha wewe, unadhani unafanya vyema, kumbe Kristo anakushangaa. Na mimi nikuambie tu habari mbaya ni kwamba vile vyote ulivyovitumia nyakati hizo, miaka hiyo, nguo ulinunuliwa, ulinunua mapilau manini, ulifanya kazi ya bure. Pole, kwa sababu havina maana na wala havikukusaidia mchango wowote kwenye ufalme wa Mungu. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 14, Biblia inasema akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Oh, come on. Akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuziaibisha hadharani, akiziongoza kwa ushindi wake wa shangwe. Haleluya. Unaweza ukaniona nimechanganyikiwa, lakini ni kweli kwa sababu Yesu Kristo amenichanganya. Angalia tendo alilolifanya Yesu. Andiko hili linapingana na wale watumishi wa uongo wanaotuambia baada ya kumwamini Yesu tunatakiwa kukomboa nyota. Tunatakiwa kukomboa nini? Sikiliza. Lile andiko ambalo linasema alituhamisha akatuingiza. Kama tusipoamini haya, hatuamini msalaba wa Yesu. Yaani hao watumishi wanaofundisha hivyo ni sawa na kusema Yesu hakufa wala kufufuka. Bwana Yesu atusaidie. Kumbe Yesu aliifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki. Unajua shetani ni mshtaki. Alikuwa ameandika hati. Ehe, mtumishi Samsoni, hati yako ni hii, makosa yako haya, muhuri kwa Mungu. Sasa Yesu akaichukua ile hati iliyokuwa imeambatanishwa na laana, akaigongomelea msalabani, akafanyika laana. Unajua kuna kitu kilifanyika, ngoja nikupe siri. Wakati Yesu analia Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Wale waliokuwa karibu, wengine wanaenda kuchota maji, wakasikia analia Eloi Eloi lama sabakitani. Wengine wakasema msikilize huyo, alisema ni mfalme wa Yahudi. Wengine anamwita Elia, itakuwa anamwita Elia huyo. Yeah. Wakacheka na kudhihaki.
Wakati huo ndio wakati Yesu alikuwa amebaki kwenye ubinadamu wake. Unajua kwa nini? Alizibeba dhambi za ulimwengu, na Mungu ni mtakatifu, hashikamani na dhambi. Wakati wote Yesu alipokuwa hapa duniani alikuwa chini ya uwepo na uangalizi wa Mungu, na ili saa yuko msalabani analia, pazia la hekalu linapasuka, anazibeba dhambi za kila mmoja. Mungu alimwacha kwa muda, kwa sababu Mungu hakai kwenye dhambi. Hapo ndipo akauona ubinadamu, akauona ukame, akaona yale maumivu, kwa kuwa amezibeba sasa dhambi na Mungu ameondoka. Si tendo la kufurahi, ni tendo la kufurahi kwa mtu anayeona wema wa Yesu aliyofanya. Kwa hiyo ile hati iliyokuwa inanishtaki sijui ingelikuwaje. Unajua kuna nyakati ninawaza kama nisingemwamini huyu Yesu, na ninaona tu ni upendo wa Mungu ulionifuatilia, sina cha kumlipa. Ndio maana nimeapa nimtumikie, kwa sababu amefanya kitu ambacho kwa akili zangu nisingaliwahi kukiwaza. Yesu, ninakushukuru. Alifuta ile hati ya mashtaka akaigongomelea msalabani. Na hii hati ya mashtaka ilikuwa inaleta uadui kati yetu na Mungu, akaichukua, akaingia patakatifu pa patakatifu, akaingia humo, na hata sasa na sisi tunaingia. Hahitaji kuhani tena wa kutuwakilisha. Yesu Kristo wa Nazareth. Kifo cha Yesu kilivunja laana. Hakuna laana tena juu yetu tukiwa ndani ya Yesu. Nje ya Yesu kuna laana, lakini ndani ya Yesu hakuna laana. Jambo la mwisho nimalizie, tutaendelea wakati mwingine. Kifo cha Yesu kilimshinda shetani. Ujanja wa shetani ulifika mwisho. Hapo kabla ya Yesu, kabla ya msalaba wa Yesu, shetani alikuwa anarukaruka, maana mikononi mwake kulikuwa na vitu viwili, uzima na mauti wa mwanadamu. Ndugu yangu, ninakuambia siri ambazo zinajenga imani yako. Sijui unazisikiliza kwa uzito namna gani. Kila kitendo cha Yesu kufa, wakamweka kaburini, wakajua yeye yumo. Kumbe alipokufa tu msalabani, akashuka mpaka kuzimu, kwenye kitovu pande za nchi, kwenye kitanda cha shetani alichokaa. Akafika akamwambia shetani, sikiliza, nimekuja. Ulizani umenishinda, lakini niko hapa, nipe hizo funguo. Mkononi mwa shetani kulikuwa na funguo ya uzima na mauti. Ndio maana kabla ya Yesu watu walipokuwa wanakufa wote tulikuwa tunaenda kuzimu, ila kuzimu kulikuwa kumetenganishwa na shimo kubwa. Huku anakaa Lazaro, huku anakaa tajiri mtenda dhambi. Lakini Yesu, maandiko yanasema katika Mathayo, alipokufa tu pale msalabani, kuna tendo lilitokea, likatokea tetemeko, kikiki, nchi ikatikisika, kukawa giza, makaburi yakafunuka. Angalia alichokifanya mwanaume Yesu. Yalipofunuka makaburi, Biblia inasema watu walitokewa na ndugu zao, wakawasalimu habari za siku, Yesu mzimu shindwe. Walitokea duniani kufumba na kufumbua, wakaenda paradiso kumngoja Yesu na hukumu ya mwisho. Wakahamishwa makao. Zamani mtakatifu na mwenye dhambi walipokuwa na kufa, wote walikuwa wanaenda kuzimu kabla ya msalaba. Habari njema, raha yangu Yesu ndiye. Nampenda huyu Yesu sana. Usicheze na kitu hiki alichokifanya Yesu. Wakahamishwa, wakaenda kumngoja Yesu paradiso. Kwa hiyo wakahamishwa kutoka kuzimu watakatifu. Kwa hiyo kuzimu ikabaki ya wenye dhambi kwa tendo la msalaba wa Yesu. Shetani akaduaa. Alipokufa Yesu anafika, ndugu kiongozi, ulisema umenishinda, niko hapa. Alipokuwa hapa duniani akasema, libomoeni hili hekalu nitalijenga kwa siku 3. Akasema mpuuzi huyu, yaani hekalu hili tumelijenga kwa miaka 40, halafu yeye anakuja kutuambia kwa siku 3. Hawakujua yeye alikuwa anazungumza kwamba mimi nitakufa na kufufuka kwa siku 3, kwa sababu hekalu ni mwili wake. Wao wakajua anaongelea jengo.
Nataka nikupe sentensi moja tu ambayo itakufungua macho. Ni hivi: Yesu alizaliwa ili afe na asulubiwe. That is the main purpose. Narudia tena, Yesu alizaliwa ili afe na asulubiwe. Hakukuwa na namna nyingine. Kuzaliwa kwa Yesu kulitangaza kusulubiwa na kufa kwake na kufufuka kwake. Kwa hiyo kuzaliwa sio muhimu, ndio maana nikakwambia it is just a door, ni mlango, but it is not a destination, sio mwisho. Haleluya, watu wa Bwana. Hebu mshike mkono jirani yako, mwambie uko vizuri. Anasema amechoka, anataka kwenda nyumbani. Nimemsikia. Tunamalizia tu hapa alafu tutaenda nyumbani. Mungu ambariki sana. Shetani akafyata mkia Bwana, akatoa funguo za mauti na uzima, zikakaa mikononi mwa mwanaume Yesu. Ndio maana kwa sababu kabla ya Yesu angalia tendo alilolifanya yule mwanamke wa Endori, yule mchawi. Sauli alimwendea yule mwanamke mchawi wa Endori kuuliza habari ili amtoe Samueli. Iliwezekana vile kwa sababu shetani alikuwa na uwezo wa kumleta mtu, lakini sasa hana uwezo. Haya ni mapicha picha tu. Babu yangu amenitokea, ananiambia ananipenda, ananiita aliko. Sikiliza, kaongo ka shetani, kapuuzi. Maana kuna mlokole, mtu anayejiita mlokole amekombolewa na Yesu, analala anaota bibi yake aliyekufa, anakuja anamwambia, mwanangu unaendeleaje? Vizuri bibi. Umekwisha, unaongea na wafu. Yesu hayumo. Tengeneza vizuri maisha yako, kuna mahali panavuja. Tengeneza vizuri. Mimi labda tunatofautiana, sijawahi mtu anakujaje, anaanzaje? Anapotaka kuja mbele yangu kuna nuru, yuko Yesu. Mwambie sikiliza, usiende kumwingizia mwanangu. Ilifikia hatua mimi nikamwambia Mungu hivi, Mungu ni hivi, ninaomba ndoto nitakayoiota iwe ni ya kwako, sitaki kuota ya shetani. Na ni kweli mimi huwa sio mwotaji wa ndoto, lakini nimemheshimu Mungu anaponisemesha kupitia ndoto. Kashetani kakampa funguo za mauti na uzima, kakabaki kanalia, imekuwaje? Nilizani nimeshinda, wamemsulubisha. Kakalia, kanatetemeka, kanajikojolea na lisuruali lake la ajabu. Kakajikojolea kashetani. Mchungaji Justini huwa anamuita pumbavu sana shetani. Mjinga sana shetani. Hana nguvu, nitamsema leo, kesho na hata milele. Hata nifanya chochote, punguani shetani. Hawezi. Hapo hapo kanakasirika, anasema utaona, nitakuja kwenye familia yako, tutamtikisa mmeo. Uwezi uje umtikise mke wangu Danieli, nani jirani, uwezi. Ameshinda Yesu kwa ajili yangu, natembea kibabe. Ukifahamu hivi hautakuwa mnyonge. Mimi huwa nawaambia wanafunzi kule shuleni, tena huwa nawacheka sana, maana si katikati ya wanafunzi kuna wachawi na watu gani, huwa nawatangazia kabisa, sikilizeni, kama kuna mchawi hapa aje anijaribishe. Mke wangu ni shahidi, tulipofika Kiota tu vikaja vinapaa, vikaja vinapaa, eti vinakuja kujaribu. Na kijana mmoja nilikuwa namuombea, nikawa nahojiana nayo, yanalia tu, yanasema we ngoje, si unajifanya mjanja. Mwambia simuje na nyumbani kwako tunapafahamu. Mwambie njooni. Sema tuje wakati kuna moto. Sasa tunalindwa na moto wa Mungu. Njoo sasa, wewe si mjanja. Jamani, ninapokuwa ndani ya Yesu si mimi tena, ananivaa Yesu. Na Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo kifo cha Yesu kilimshinda shetani. Kitabu cha Isaya sura ya 53, nimalizie hapo watu wa Mungu, mnisamehe sana. Yamkini naweza nikawa nimeenda nje ya muda, Mungu anirehemu. Isaya 55, 53 mstari wa 5. Biblia inasema Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumefanya nini? Tumefanya nini? Yaani unapokuwa naomba wewe unajiona ni mdhaifu wa mwili kusuisha, mwambie vi shetani, kwa kupigwa kwake yule mwanaume mimi nimepona. Yesu alipotaka kuondoka anasema, tazama yuaja yule mkuu wa ulimwengu, naye hana kitu kwangu, hana. Nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Na nimeona shetani akianguka kama umeme, hayupo. Simama mahali ulipo. Baba, ninakushukuru kwa neema yako. Ninasema asante kwa ajili ya neno lako hili. Yesu Kristo, ninakushangaa sana. Kumbe ulifanya maajabu makuu namna hii. Nakupenda Bwana, nakuheshimu. Ulijitoa kwa ajili yangu, ukasulubiwa, ukakubali mateso, mijeredi, dhihaka, mate. Uliweza kusema lolote, lakini ulinyamaza. Mungu, uliweza kusema hata waangamie wanadamu, lakini Mungu, huruma zako ni za ajabu. Ninakushukuru, ninakutukuza, ninakuhimidi, ninasema asante. Wewe ni simba kabila la Yuda, wewe ni mkuu. Nipe kutambua ule wema, ukuu, ushindi, nguvu, baraka ulizonipa kupitia msalaba wako, kwa jina lako Kristo wa Nazareti. Kumbe shetani hana kitu kwangu, kumbe hana uwezo kwangu, kumbe hana mamlaka kwangu, kwa kuwa uliyoyafanya ni makuu mno katikati yangu. Na kushukuru Mungu na kutukuza kwa ajili ya watu hao uliowafia, kanisa lako hili e Mungu. Tazama wako hapa kwa ajili ya kazi yako hiyo ya ajabu. Ndio maana utamani kuona hata mmoja anapotea. Nami ninaomba e Bwana, wafungue macho yao wapate kuelewa, na waombe hata wengine e Mungu walioko duniani kote, neema yako iwe juu yao kwa jina la Yesu. Wakauheshimu msalaba wako, wakatembee kwa imani yako, wakajitenge na uharibifu. Maana wewe hukutufia ili tujenge magorofa, hukutufia ili tumiliki ya dunia haya, ulitufia ili tutawale milele na milele. Yesu, nasi tunatawala hata sasa kwa jina la Yesu wa Nazareti. Asante kwa ibada hii. Tunapotoka mahali hapa, tutangulie, ukuu wako uonekane na utukufu wako udhihirike katika jina la Yesu, amen.